Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tunakuletea taarifa na habari mbalimbali ambazo tumezipata na za chini ya kapeti kuhusiana na masuala ya usajili katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa hivi punde tarehe 15 hadi tarehe 16 ya mwezi huu wa 12 litafunguliwa dirisha dogo la usajili kwa ajili ya msimu wa kimashindano 2023-2024 litakalo tamatika Januari tarehe kama hizo, yani itakuwa ni kipindi cha mwezi mmoja. Tulizishuhudia timu kubwa kama Simba, Yanga katika ligi kuu ya NBC Tanzania zilisajili usajili mkubwa na usajili wenyewe tumeyaona matokeo yake. Sasa tunaelekea katika dirisha dogo la usajili, timu zinakwenda kuboresha baadhi ya maeneo. Kuna wachezaji wanaoondoka na kuna wanaoongezewa na kuna wanaopunguziwa, yani naweza nikasema hivyo, yani kuna wanaoongezewa mikataba, kuna ambao wanaopunguzwa katika vikosi na kuna wale wengine ambao watakuja kusajiliwa. Leo nikiwa na taarifa ya mchezaji ambaye anakwenda kusajiliwa ndani ya timu ya Yanga, lakini ambaye aliweza kucheza katika timu ya Simba Sports Club kwa watani wa jadi wa Simba ambao ni Yanga. Yani alicheza Simba lakini kwa sasa anakwenda kusajiliwa upande wa Yanga. Ni taarifa kubwa ambazo nimezipata hivi karibuni. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Nitakupa taarifa kuhusiana na mchezaji huyu na mambo mengine kadha wa kadha kuhusiana na swala la usajili wake. Anaitwa LARRY BWALYA. Kwanza tukizungumzia masuala ya usajili, timu ya Yanga Sports Club tumeona usajili waliofanya. Walisajili wachezaji ambao hawakuwa na majina makubwa kama upande wa Simba, lakini katika matokeo tumekuja kushuhudia Yanga wakifanya makubwa. Kunako michuano ya kimataifa timu zote hazijawa na mwendelezo mzuri. Tumeshuhudia michezo yote ya mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili hadi mzunguko wa tatu, yani raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, timu zote zimeondoka na pointi mbili. Japo makundi yote yamekuwa magumu, lakini tumeona kilichotokea. Lakini kunako ligi Yanga Sports Club ndio wanaongoza ligi wakifuatiwa na Azam na wakifuatiwa na Simba na wakitofautiana michezo na point chache. Lakini Yanga na Simba ukitazama kwa namna ya michezo lakini pia na pointi zilivyo, wanatofautiana pointi mbili pekee. So hilo halina ugumu lolote, linaweza kutokea katika michezo ya ligi kuu inayotarajiwa kucheza kuanzia weekend hii na weekend zijazo. Tukiangalia usajili wa LARRY BWALYA, nani anakuja kuchukua nafasi yake au anakwenda kucheza upande upi? Basi tunamfahamu kwamba huyu ni magician left footer, mtu wa soft touch. Yes, Yanga wanamsajili mchezaji huyu ikiwa kuna mchezaji wa kimataifa ambaye wanakwenda kumuuza na mambo mengine kama hayo, na taarifa ni kubwa, basi nami nitaomba nikujuze taarifa na sifa au CV za mchezaji huyu. Anaitwa LARRY BWALYA, amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 1995, ana umri wa miaka 25, ana umri wa miaka 28 kumradhi. Uraia wake ni Zambia. Urefu ni mita 1.77. Position ni central midfielder. Current international ni Zambia. Yes, naweza nikasema hivyo. Na mwanzoni alikuwa akicheza timu ya Amazulu. Mwanzoni alikuwa akicheza Amazulu FC akitokea Simba, lakini kwa sasa yuko Sekhukhune Sports Club ndio timu ambayo anaichezea kwa sasa, huku thamani yake katika mtandao wa Transfer Market ikiwa ni euro 250,000. Hii ni kama milioni 500. Sijajua Yanga wao watamsajili kwa kiwango kipi. Kwa hiyo watamsajili kwa kiasi kipi, lakini kwa sasa anacheza Sekhukhune ambayo wapo chini ya ligi kuu ya DStv Premiership, lakini alikiwa ametokea Amazulu FC. Ndio usajili wa LARRY BWALYA ambao unatajwa hadi sasa kujiunga na Yanga. Lakini hizi ni taarifa za mwanzo, tutaendelea kujuza taarifa nyingine kulingana na tunavyopata taarifa. Hii ndio Bongo One Media kukupa taarifa za ukweli na uhakika. Usiache kusubscribe kwa habari hizi na nyinginezo. Je, usajili wa LARRY BWALYA ndani ya Young African unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.